Lakini na imani kwamba ujenzi wa msikiti huu una baraka za kila mmoja wetu, una baraka za waumini, una baraka za wale wote wanaoishi katika maeneo haya, wakazi. Amesema Mheshimiwa mbunge, msikiti huu ni mzuri, lakini lazima tutambue kwamba unapojengwa msikiti, Mwenyezi Mungu anasogeza mtihani mbele yetu. Msikiti ni jambo moja, ujenzi wake. Ukishajengwa msikiti, Mwenyezi Mungu sasa anatusogezea mtihani. Tuna msikiti mzuri na waumini hawaonekani. Sasa huu ni mtihani, na ni heri tusingeomba tujengewe msikiti. Kama tumeomba wenyewe, msikiti umepatikana, halafu hatuonekani kwenye nyumba hii ya Mwenyezi Mungu, pengine baada ya wiki mbili, wiki tatu. Kwa hiyo tutakuwa na mtihani mkubwa ambao mimi na ninyi tuna wajibu kwa kuhakikisha kwamba msikiti huu katika nyakati zote, ametuambia mwakilishi wa shehe wa wilaya kwamba hakuna udhuru kwa wanaume. Wanaume wote tumeagizwa twende msikitini, hakuna udhuru. Kwa hiyo tuwaombe wale wenyeji wa maeneo haya, tutakuwa na ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu kesho, iwapo msikiti huu tutaukimbia, iwapo msikiti huu hatutaujaza kama ambavyo leo tumejumuika pamoja. Kwa hiyo niwaombe na niwakumbushe kumcha Mwenyezi Mungu na kujitokeza kwa pamoja kushiriki ibada hii katika msikiti wetu huu. Kwa hiyo tuutumie msikiti huu bila kuleta itilafu baina ya viongozi na waumini, ili tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Msikiti ni kiungo katika kuendesha, msikiti ni kiungo katika kuhifadhi na kuirithisha mifumo adilifu ya maisha kwenye jamii. Hivyo tunu za msikiti zizingatiwe na kufuata vyema ili ibada za waumini ziwe ni zenye kukubalika. Uongozi imara na umahiri uwekwe na uwe na hamasa kwa Waislamu wote kuja kufanya ibada na kupata manufaa duniani na kesho ahera kupitia msikiti huu mkuu wa Ijumaa wa Utende. Tuseme insha Allah. Ndugu waumini, mtakumbuka kuwa pia Mtume wetu Muhammad baada ya kupokewa na Answar, amezungumza hapa kaimu shehe wa wilaya kule Madina, alipopokewa kwa heshima na alifikia katika kitongoji cha Kuba na kufikia kwa mkuu wa kabila la Bani Amri ibn Auf kwenye viunga vya mji wa Madina Munawwara mwaka wa 13 tangu apewe utume. Mtume wetu Muhammad aliagizwa na kuelekezwa kuanza ujenzi wa msikiti. Na kwa wale waliopata bahati ya kufika Madina, mtakubaliana nami kwamba msikiti au Masjid Kuba ni moja ya msikiti ambayo umepewa hadhi kubwa sana katika dini yetu ya Kiislamu. Ni msikiti wa kwanza katika Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja na kuusifia kwenye Qur'an aya 9 mpaka 108. Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa kumcha Mwenyezi Mungu tangu siku ya kwanza Mtume wetu Muhammad kufika Madina. Hapa mkazo umewekwa katika kujenga misikiti, na pongezi hizi nimekushazitoa kwa kila mmoja wetu aliyeshiriki katika shughuli hii. Yako mambo ambayo ni waombe kuyaelekeza au kuwaasa. Jambo la kwanza, msikiti huu mkuu wa Ijumaa uwe kiingizo cha kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu na kudumisha sunna za bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mahsusi kuainishwa kwa sala za Ijumaa ziwe zinasaliwa hapa. Ni vyema uwekewe vyanzo maalum na endelevu vya mapato ili kuweza kutunza majengo haya, kuweza kutoa huduma nadhifu na za kiwango cha kuridhisha, na muhimu zaidi, uendeshaji wake uwe ni uendeshaji madhubuti.
Wadhamini wa msikiti wabuni utaratibu wa kufanya utafiti na maendeleo ya misikiti na kuanzisha taasisi chini yake za elimu na mafunzo kwa vijana wa kike na wa kiume, watu wazima, na kujenga mawasiliano na mahusiano na misikiti mingine ili kubadilishana maarifa ya dini na maendeleo ya kiuchumi, kimazingira, kiteknolojia na kijamii yanayolenga kuendeleza jamii inayonufaika na uwepo wa msikiti huu. Uongozi wa msikiti uimarishe darasa kwa watoto, uimarishe darasa kwa vijana, watu wazima na hususan walimu wa madrasa ili kujenga chemchem ya maarifa sahihi ya dini ya Kiislamu bila ya kujenga sura ya wanaharakati na kuleta mtafaruku baina yake na misikiti iliyopo iliyoshamiri na kusimamiwa vyema na mashehe walioanzisha na waliotangulia mbele ya haki na waliopo insha Allah. Wasimamizi wa msikiti wajenge ushirikiano mzuri na viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi, jamii, madhehebu ya dini nyingine kwa lengo la kuleta manufaa ya kuimarisha uzalendo na maadili mema kwa jamii yetu ya Kitanzania. Msikiti usimamiwe kwa maudhui ya kuiweka jamii inayozunguka kukumbushana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata kitabu chake cha Qur'an takatifu pamoja na kufuata mafunzo aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad, kwa kutakabali mfumo na mwenendo wa maisha yake akiwa kiongozi wetu wa Waislamu. Wadhamini na uongozi wa msikiti ujiongeze na kuwa na ubunifu, kukemea na kuwa ni walinzi katika kukabiliana na changamoto za mwingiliano wa mila na desturi, hujuma, udhalilishaji, utengano, uchumi, upashanaji habari, habari chonganishi na zisizo na ukweli, chuki na uhasama, mihemko na kutoaminiana, ambako kutaathiri msingi mzima wa uwepo wa msikiti huu.